Utavitia hivi vyote katika mikono ya Haruni,
Nawe utavitia hivi vyote katika mikono nani?
Ya Haruni, Ya Haruni, na katika mikono ya wanawe
Mikono nani? Ehe. Na katika mikono ya watoto, ya watoto, ya watoto.
wake, Wake.
Nyinyi na watoto. Wenye watoto wamefanya watoto wangu. Haleluya, tuendelee.
Nawe utavitikisa tikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana.
Utavitikisa tikisa ziwe sadaka mbele ya nani?
Bwana.
Mbele ya nani? Mbele ya nani? Kwa leo tunakwenda kuwatikisa wale maadui waliojifanya wao ni miamba, wao ni visiki. Leo tutawatikisa na kisha tutawalipua. Tuendelee.
Kisha uvitwae vile vitu miongoni mwao na kuviteketeza juu ya madhabahu, juu ya ile sadaka ya kuteketezwa Ya madhabahu,
Juu ya nini? Baada ya kutikisa utaweka wapi?
juu ya madhabahu,
Kwenye nini? Kwenye sadaka ya.
kwenye sadaka ya kuteketezwa.
Asante. Soma Isaya 30:27. Haleluya. Isaya 30:27 mpaka 33.
Nasoma katika jina la Isaya sura ya 30 mstari wa 27 na kuendelea.
Ndiyo, ndiyo.
Tazama, jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana,
Tazama, jina la Bwana linakuja kutoka mbali sana,
linawaka kwa hasira yake,
linawaka kwa hasira yake.
kwa moshi mwingi sana unaopaa juu.
Ndiyo.
Midomo yake imejaa ghadhabu na ulimi wake ni moto ulao.
Subiri, Biblia inaeleza wazi ghadhabu ya Bwana inakuja baada ya Mungu kuona watoto wake, watu wake wamenyanyaswa, wameteswa, wanaonewa, wamekosa msaada, wamekosa nguvu ya kuwasaidia, kuwapigania. Mungu mwenyewe anaamua kuingia wapi? Vitani. Twende.
Na pumzi yake ni kijito kifurikacho, kifikacho hata shingoni, kupepeta mataifa kwa uongo wa ubatili, na lijamu ikoseshayo itakuwa katika taya za watu.
Ndiyo. Subiri hapo hapo. Ni wangapi mmekoseshwa kwenye maisha na jamaa, marafiki wangapi? Nyosha mkono. Wangapi mmesingiziwa vitu vingi vingi tu? Hakuna uliyesingiziwa. Wangapi mmekoseshwa kazi kwa ajili ya maneno ya jamaa yako? Wangapi mmevunjiwa mahusiano yenu kwa ajili ya rafiki yako? Wangapi? Tuko wazi ili neno ndani yake la unabii. Wangapi leo wamedhulumiwa mali zao kwa sababu ya hila za watu wachache? Na kuna mwingine hapo kadhulumiwa nyumba. Tutaendelea, utafika tu. Haleluya. Na kati yetu mmoja adhulumiwa nyumba, yaani mtake msitake, yaani leo Mungu atafanya maagano na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Soma Zaburi 64 mstari wa 8. Zaburi 64 mstari wa 8.
Nasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo,
Zaburi sura ya 64 mstari wa 8.
ndiyo,
Ndivyo watakavyokwazwa.
ndiyo. Sasa kwa sababu kuna watu ambao waliyafurahia mateso yako, wakafurahia ukiwa wako, wakafurahia magonjwa yako, wakafurahia njaa yako, wakafurahia umaskini wako, wakafurahia shida zako, wakacheka. Sasa basi, Mungu anapindua kibao. Sema anapindua kibao.
Anapindua,
Sema anapindua kibao. Sema anapindua kibao.
Pindua kibao, atakuja kufanya mambo ambayo sasa wao watasikitika. Tuendelee.
Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao.
Wale ambao tayari waliweka mkasi, wakaweka muhuri ya kwamba hauwezi ukatoka hapo ulipo, hauwezi ukanyanyuka, huo ugonjwa hauwezi ukakuachia. Watashindana wao na ndimi. Baada ya Mungu kutenda muujiza, wataendelea kushindana wao na ndimi. Tuendelee.
Wote wawaonao watatikisa kichwa.
Wote ambao watawaona maadui zako walivyofanywa na Bwana majeshi, walivyodondoshwa na Bwana majeshi. Yaani iko hivi, sikiliza, hamjanielewa.